Unaangalia Juu Media.
Dr. Mwinyi ni muungwana, ni mcha Mungu na ni mtu ambaye amuogopa Mungu sana, kwa sababu muda wa miaka miwili tu
Ya Dr. Mwinyi.
ya Dr. Mwinyi, muda wa miaka miwili hii na nusu ya Dr. Mwinyi, mimi sijashawishiwa ni mtu yoyote, si hata siku moja tena, na wanangu na wake zangu wote niliwaambia sijanunuliwa ni mtu, nirudi kwenye hiki chama kwamba yote.
Na wala hujapewa pesa. Haujanunuliwa. Na familia yako yote.
Na leo ninakuja na kadi mbili hapa, nitakuja mpaka kadi zangu zimefika 20 ambazo zinategemea mie kombo tu kwa wake zangu na watoto wangu. Nitakabidhi hizo. Mie ikiwa hata kuja siku gani nitakabidhi. Kusema ukweli, kilichonisukuma Makangale tulidai barabara toka enzi ya Karume, mapinduzi hayo, kuja Karume kilio chetu barabara, kwa sababu tulikuwa na shida sana.
Kimekusukuma zaidi kujiunga na
Lakini wanapita marais wote, hatujafanyiwa jambo lolote. Kaja Dr. Mwinyi miaka miwili hii na nusu, na imani kwa bomba zinazotiwa sasa hivi za maji, basi tutaogelea, licha kuwa tunywe na kufua, tutaogelea hasa. Mwanzo haikuwepo barabara, haijatengenezwa, inafanywa miundombinu tu kidogo ya kukatwakatwa mijiti, lakini saa hizi kama wajua Makangale wewe, basi ukija na imani utapotea, kwa sababu aliyekuwa yu Makangale sokoni amuona aliyekuwa yunji mwingine tofauti kwa ile miundombinu inapokaa. Sasa nina imani tukipata na ile barabara safi kabisa, tukipata ile barabara
Nilikuta kuna mashule ya gorofa kule Makangale.
Wepi?
Makangale nilikuta kuna shule za gorofa kule.
Ndio choda Dr.
Na nasikia nyingine inakuja.
Mwinyi huyo, Dr. Mwinyi huyo, Dr. Mwinyi huyo.
Magorofa yote.
Dr. Mwinyi huyo. Si Makangale tu, Konde, Makangale, Konde na wapi hapa
Wete huko.
Bwete na Wingwi, na kwa kweli siwezi kuzipata idadi, lakini nyingi, kia ng'ombe mote. Sasa kwa kweli mtu yoyote, mie nilikuwa ni kipofu, lakini saizi nina macho naona mbali sana kweli kweli.
Unasema wewe
Nilikuwa ni kipofu, mie nilikuwa ni kipofu, lakini ninaona mbali sana saizi.
Kwa sababu ya nani?
Dr. Mwinyi naona mbali sana, naona mbali sana, lakini inafika hadi kwa huyu
Okay. Naona maendeleo si haya.
nitakufa naye tukijaliwa, bismillah, na kizazi changu pamoja.
Sawa mzee wangu, nikushukuru sana.
Sijashawishiwa ni mtu, narudia tena, sijashawishiwa ni mtu, sina kiongozi yoyote anayenijia miaka na bia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ila mwenyewe ulipokaa umepima.
Mie mwenyewe nilipoona haya hivi na ninavyokwenda, huyu kijana huyu mwisho wa matatizo.
Kuona kama barabara inakuja Makangale.
Sasa nina imani pengine tukimaliza hii miaka 5 basi tutakuwa pazuri sana. Halafu sasa katika ugawaji wake wa viongozi humo ndani ya serikali, hapa visiwani hatujapata hapo mkuu wa polisi hata siku moja kisiwa cha Pemba.
Hii
Toka wakati wa Rais Karume hatujapata hapo kiongozi mkuu wa polisi akatoka Pemba hata siku moja.
haijawahi kutokea. Pemba hiyo.
Dr. Mwinyi kaleta kijana mchanga mdogo, ni mkuu wa polisi saizi hapa Zanzibar hii, Zanzibar nzima hii.
Zanzibar nzima.
Upo.
Ndio.
Kuna mawaziri ambao kuwa ni mawaziri wa nini wote tunao hapa. Sasa katika serikali yake hakuwa mchoyo, kagawa nusu kule nusu huku. Kwa hiyo haina haja ya kwamba kuwe na chama chingine kimbabaishe mtu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.